Ndugu zangu, kuna taarifa ya umma ambayo ilisambazwa na watu ambao ni matapeli tu, kwa kweli ni matapeli, ikiwaarifu wa Tanzania na umma kwa ujumla, hususan vijana hawa ambao wamehitimu elimu ama wako mashuleni na kadhalika, kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA inafanya marekebisho ya tarehe za kuzaliwa, majina na mapungufu mengine yote katika vyeti vyao vya elimu, katika vyeti vyao vya kuzaliwa na dokumenti nyingine zozote zile, ili kuweza kurahisisha upatikanaji wa vitambulisho, of course ikiwemo taarifa zao kwenye utambulisho wa taifa. Sasa hali hii imezua taharuki kwa wananchi wengi sana, wakifikiri kwamba ni taarifa sahihi kutoka NIDA. Tulikanusha sisi kama mamlaka na mimi kama msemaji nilikanusha kwamba hiyo taarifa ni uzushi na upuuzi, isizingatiwe kabisa, ni ya kitapeli. Lakini kana kwamba haitoshi, huyo huyo mtu mmoja huyo huyo ambaye anaonekana ndio alipika hiyo taarifa hii hapa leo tena ametoa taarifa hii akiwataka watu kuwasiliana naye, pengine kutuma fedha katika namba hizo na kadhalika na kadhalika, kama jinsi alivyojionyesha hapa. Sasa tunapenda kusema sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho tunarudia kuwaambia wananchi kwamba hii si taarifa sahihi ya kutoka NIDA. Mimi ndio mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mimi ndio msemaji. Hii sio taarifa sahihi na haikutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ni taarifa ambayo ni ya kitapeli na inawatapeli watu. Kwa hiyo wajiepushe nayo na wasitume fedha zozote kwa watu hawa, ni matapeli. Na tunatoa onyo sisi kama mamlaka kwa hawa matapeli kwamba kuendelea kujifanya ni watumishi wa NIDA wa mamlaka wakiwatapeli wananchi si kitu ambacho kinavumilika. Sisi tutachukua hatua kali kabisa kwa yeyote atakayebainika akifanya vitendo kama hivi. Kwa hiyo ni watake wananchi, tumekuwa tukipokea simu, tumekuwa tukipigiwa simu katika ofisi zetu mbalimbali na wengine wakifika maofisini kwenye ofisi za wilaya kuulizia juu ya swala hili. Swala hili sio sahihi, taarifa hii si taarifa sahihi, si ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, na niwatake waipuuze. Wanapotaka taarifa zao zozote pengine kubadilishwa, kuna utaratibu. Wafike kwenye ofisi zetu za usajili za NIDA, watapata utaratibu na watafuata utaratibu ambao unaeleweka na hatimaye kufanya hayo mabadiliko ambayo wanataka. Lakini hii taarifa sio sahihi, waipuuze. Na nirejee kusema tena, tunatoa onyo kali sana sisi kama mamlaka kwa hawa ambao wanafanya vitendo hivi. Tutawachukulia hatua kali zinazostahili za kisheria.